Kwa lugha nyepesi unaweza kusema kuwa TFF imeufyata au imesanda baada ya kuiruhusu Yanga kuendelea na mchakato wake wa uchaguzi. Kikao kilichoongozwa na Rais wa TFF Jamal Malinzi kimefikia maamuzi hayo ambayo yanatajwa kuwa ni maamuzi ya busara na siyo kikanuni.
Baada ya mazungumzo hayo, Rais wa TFF Jamal Malinzi ametoa maelekezo, maagizo yafuatayo kwamba mchakato wa uchaguzi wa Yanga uendelee, mchakato huo usimamiwe na kamati ya uchaguzi ya Yanga na kwa kusimamiwa chini ya uangalizi wa kamati ya uchaguzi ya TFF. Halikadhalika wale wote waliochukua fomu za uchaguzi wa Yanga hapa TFF washirikishwe katika mchakato huo.
Kitendo cha TFF kuiruhusu Yanga kufanya uchaguzi wao kinazidi kudhihirisha hisia zilizopo kuwa Yanga ni kubwa kwa TFF. Wakati TFF ikibariki uchaguzi wa Yanga ufanywe na Yanga wenyewe, makao makuu ya klabu hiyo, wanachama wanajitokeza kulipia kadi zao kwa ajili ya kushiriki uchaguzi huo, huku pia kampeni zikiwa zimefunguliwa Jumanne hii.
Tumekuwa tukimtegemea mwenyekiti mmoja au mtu mmoja atakuendesha klabu ambaye ni Yusuf Manji, lakini kwa taasisi kama kubwa kama ilivyokuwa Yanga, mimi nafikiri si kitu sahihi kwamba sasa hivi nataka nimeingia katika kama ujumbe kama tendaji, kama wananchi wanachama wenzangu wa Yanga Afrika wakinichagua, tunataka sasa tubadilike, tuende katika mfumo wa kuendesha timu kampuni, na hii timu ikiwa iwe inajitegemea.
Hapo panatokea kuna ugumu, basi tutafute eneo nje ya mji ambalo nao tukajenga tu kempu ya Yanga ambayo si hata sio kwa ajili ya michezo ya kimataifa au kitaifa, lakini tuwe na kempu ambayo timu inaweza ikawa mazingira ambayo yana kila kitu, kwa maana ya hostel, uwanja, bwawa la kuogelea, gym, restaurant nzuri na dispensary nzuri kwa ajili ya timu zetu zote za vijana na wakubwa.
Ushawishi uongozi mkuu wa Yanga kwamba maendeleo ya soka ndani ya klabu ni lazima kuwe na miundombinu, kwa maana kwamba viwanja vya mazoezi, tuwe na hosteli nzuri, tuwe na timu za vijana ambazo zitakuwa ndio zina promote wachezaji kutoka chini kwenda juu na hatimaye kufanya vizuri.
Uchaguzi wa Yanga umeingia katika historia ya kufanyika kwa siku chache zaidi kuwahi kutokea nchini, ikiwa ni siku 10 tu tangu utangazwe, hali iliyopelekea kupewa jina la uchaguzi wa mwendo kasi au uchaguzi wenye kasi ya 4G. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.